Unajiuliza, uwanja kama Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unaingiza mapato makubwa kuliko uwanja wowote katika nchi hii. Hauna usimamizi. Uwanja huu, meneja wa kiwanja kazi yake ni nini? Anasimamia kitu gani? Angalia hii kitu inakwenda kutukosti. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao sisi tunautegemea, kuanzia vilabu vyetu vinavyoshiriki michuano ya kimataifa mpaka timu yetu ya taifa. Unapofungiwa kiwanja cha Benjamin Mkapa kutokukitumia, maana yake unalazimika kwenda kutumia viwanja vingine ambavyo havikupi ashua na mazingira ya kujiamini wewe kutafuta matokeo, hasa unapokuwa uko nyumbani. Simba wana game ya kimataifa wanakwenda kushiriki ya robo finali michuano ya shirikisho barani Afrika, wanacheza na Al Masry. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio umekuwa kivutio kwa upande wa Watanzania wengi kwenda kuisapoti timu zao, na umekuwa janga kwa vilabu vingi vinavyokuja Tanzania. Wamekuwa kuuogopa uwanja wa Benjamin Mkapa, wanauona kwao kama ni machinjio. Leo hii unapoteza silaha yako muhimu ambayo inaweza kukufanya wewe ukaweza kupata matokeo mazuri, sehemu ya kujidai, sehemu ambayo wewe unaweza ukaitumia kwa namna yoyote kupata matokeo. Unakwenda kupelekwa kwenye viwanja ambavyo hautakuwa comfortable kutafuta matokeo, viwanja ambavyo na wewe unaweza ukawa kama mgeni. Hii ni hasara ya nani? Ni hasara ya mpira wa Tanzania, kwa sababu Simba ikitoka robo finali, ikishindwa kwenda nusu finali, hatuongozi alama ambazo zinatufanya sisi kuonekana bado ni wazuri na ni bora. Kwa hiyo unakuja kuona uzembe unaofanyika katika nchi hii, hasa kwenye swala la viwanja, umeshakuwa sugu na yani inaonyesha jinsi gani sisi bado hatujawa tayari katika mpira wa miguu. Tuna mambo mengi nje ya uwanja kuliko ndani ya kiwanja. Ni aibu kubwa uwanja kama Benjamin Mkapa kwenda kufungiwa kwa sababu za pichi. Bora wangetufungia wakatuambia kuna vitu rekebisheni kwa sababu ya mambo ya kiusalama, lakini wameainisha kabisa CAF, wanasema kwamba sehemu ya kuchezea imeenda inapoteza ubora.
Ndo tatizo ambayo imepelekea.
Ndio tatizo kuu. Ni aibu. Sisi tuna uwanja gani mwingine mzuri mkubwa ambao tunajivunia zaidi ya Benjamin Mkapa?
Na katika taarifa ile umesema wapeleke jina la uwanja mwingine kabla hawajaleta.
Niambie, tuna uwanja gani mwingine sisi tunaweza kujivunia zaidi ya Benjamin Mkapa? Kama uwanja huo tunaojivunia tumeshindwa kuutunza, tumeshindwa kuuangalia, si ni watu wa aina gani? Mbona tunaleta aibu katika kipindi ambacho wenzetu wameonekana wanakuja juu kwenye michezo na kuwekeza kwenye michezo na mpira wa miguu. Angalia Wanyarwanda wametengeneza uwanja wao ule wa Amahoro, utazame jinsi ulivyo, unavutia, na sidhani kama inaweza kuja kutokea uwanja kama ule wa Amahoro kuja kufungiwa kwa sababu ya sehemu ya pichi ya kuchezea. Wale watu ukiwaangalia tunaona hiyo jambo haliwezi kutokea. Hebu angalia sisi jinsi ambavyo tunajidai tuko busy na mpira wa miguu, lakini angalia tunakwenda kupata aibu kama hiyo ya kufungiwa kwa sababu ya eneo la kati la kuchezea.
Na
Sizungumzii viwanja vya mikoani kwa sababu mfano bora wa viwanja vyote Tanzania ni Benjamin William Mkapa,
ndio uwanja ambao unaweza kuchezwa mechi yoyote ya kimataifa na hata ya ndani.
na ndio uwanja sisi tunajinasibu kwamba umekuja kukuza mpira wetu. Kama tumeshindwa kutunza Benjamin William Mkapa, usishangae kwa Hassan Mwinyi, usishangae kwa Liti Singida, usishangae kwa CCM Kirumba. Hii inatuonesha kwamba sisi bado hatujawekeza katika ndani ya pichi. Tuna mambo mengi nje ya uwanja kuliko ndani ya kiwanja. Tuna viongozi wengine mpaka wanaingilia mambo ya michezo, wanakwenda wanaingilia mambo ya matokeo, wanamiliki timu, lakini wanashindwa kutengeneza mazingira bora ya mchezo wenyewe. Maanake mchezo wenyewe ndio ile pichi, sehemu ya kuchezea.
Eneo la kuchezea. Na ukiutazama Rwanda haina timu ambayo inafanya vizuri katika michuano ya CAF. Lakini wao wana miundombinu mizuri kama uwanja ambao umeutaja wa Amahoro.
Rwanda wanakuja, Rwanda wameshajua huwezi ukafanya vizuri kwenye michezo kama mpira wa miguu kama hauna viwanja bora vya kuchezea. Hata sisi kabla ya Benjamin William Mkapa tulikuwa tuna viwanja vya kawaida tu ambavyo havikutufanya sisi kuwa bora. Vilabu vyetu havikuwa na ubora mzuri, hata timu ya taifa haikuwa nzuri kihivyo. Lakini baada ya Benjamin William Mkapa, unaona uhamasishaji ulioletwa na Benjamin William Mkapa, kwanza ulifanya washabiki wapende kuangalia mpira, ulifanya wachezaji wenyewe wapate sehemu nzuri na bora ambayo ilikuwa inaboresha viwango vyao, na tukaenda mbali zaidi na mpaka tumefika hapa tulipo. Lakini tumefika leo hapa tulipo, tumekuwa tuna mambo mengi nje ya kiwanja, maneno mengi nje ya kiwanja. Ndani ya kiwanja tunapaacha na inajionyesha wazi.
Rwanda wanakuja vizuri na naamini mimi kwa sababu wameshaanza kutengeneza miundombinu ya viwanja kama vile, wanatuacha. Sio muda mrefu watatuacha.
Kwenye soka.
Watatuacha tu kwa sababu si unawaona maandalizi yao ya wanaoyafanya na wanaelekea wapi, unawaona. Mimi nimekuambia mfano mzuri, uwanja wa Benjamin William Mkapa umekuja kutufanya sisi tuwe vizuri kimpira. Kama mtu haoni mchango wa ule uwanja, basi ujua hujui mpira, hafuatilii mpira na hauelewi mpira.
Hafuatilii mpira.
Lakini uwanja ule unaoona ndo sura ya mpira ya Tanzania. Hatuna kiwanja kingine bora kuliko kile. Hicho chenyewe tunashindwa kukisimamia, tunakuja mpaka kufungiwa na CAF. Hii ni aibu. TFF iko wapi? Mpaka CAF wanaliona hili. Serikali ambayo inamiliki uwanja ule, kuna watu wanahusika pale. Serikali imetengeneza uongozi wa uwanja uko pale, kuna meneja wa uwanja. Kazi yako nini wewe?
Hapo 2027 ya kuhost tukiwa kama wenyeji ya AFCON
Inaita picha mbaya, picha mbaya sana katika kipindi ambacho wenzetu wamekuwa wakirekebisha viwanja vyao na kutafuta kila aina ya hali ya kutafuta sura nzuri ya kuonekana wako vizuri kimichezo. Sisi tunakuja kufungiwa uwanja wa Benjamin Mkapa tena kwa pichi ya kuchezea. Mimi nasema aibu kubwa na inatuletea taswira mbaya sana. Inaonekana wazi kwamba watu wa nchi hii wanapenda mpira, lakini uongozi wao kimpira bado. Na hili nataka nikwambie, kuanzia Wizara ya Michezo, Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania kinataka kijitathmini.
bado.
Hii ni aina ya aibu ambayo haikupaswa kutokea. Ni aibu kubwa. Leo hii kama Rwanda wanamiliki uwanja wa Amahoro na pitch size ya kuchezea inaonekana ile nzuri kubwa, na wanaitunza na wanatengeneza facility nyingi za kimichezo katika nchi yao, sisi tunakuja kufungiwa kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya sehemu ya kuchezea pitch. Inakuletea picha ambayo kwamba sisi tuna watu wa mpira, lakini bado hatujapata watu wanaweza kutusaidia kufikia nchi ya ahadi ya kimichezo.
Kwenye soka la nchi hii.
Bado tuna watu wanapenda mpira, walipaswa wapate watu wa kuwaongoza wa mpira, watengeneze misingi na mazingira mazuri ya michezo. Kama tumeshindwa kutunza pichi sehemu ya kuchezea, tunafungiwa tena na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa sababu ya sehemu ya kuchezea. Hii inatuonesha wazi hatuna watu wa kusimamia michezo nchi hii bado. Naomba unielewe ndugu mwandishi, sehemu ya kuchezea tunashindwa kuitunza kweli Benjamin William Mkapa? Kama tunashindwa kutunza sehemu ya kuchezea uwanja wa Benjamin William Mkapa, vipi kwa viwanja vingine nchini
Vya mikoani
vya mikoani? Ndio maana unaniona muda mwingi narudia neno uwanja wa Benjamin William Mkapa, ndio sura mtu yoyote leo aliyo Zambia, aliyo Zimbabwe, aliyopo Misri, aliyopo Algeria, aliyopo Tunisia, anaujua uwanja wa Benjamin William Mkapa.
inakuwa ni tabu ya soka, ndio uwanja unaofahamika,
Ndio uwanja unaofahamika. Siku zote akipangiwa kucheza na Simba, hiyo timu ya taifa ya Algeria, timu ya taifa ya Morocco, anawaza nitaingiaje Benjamin Mkapa ili nikapate matokeo.
uwanja ambao wameshaingia Arsene Wenger, rais wa FIFA.
Uwanja ambao umeshatumika kwenye matukio makubwa ya kimichezo. Tumepewa matukio makubwa makubwa ya kimichezo hapa kwa sababu ya kuonekana sisi tuna nchi ya mpira. Na sosi ya kutufanya mpaka tupewe uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo hii tunaanza kufungiwa kwa sababu ya sehemu ya kuchezea haina ubora. Unapata sura gani? Maana yake watu wamelala, watu hawausimamii mpira, wamejisahau, wanasimamia mambo yasiokuwa na msingi, wanadili na vitu vingine tofauti.
Wamejisahau.
Jamani, tuna viongozi ambao wanapenda mpira, wanajinasibu tena, wana vilabu kabisa wanavishangilia. Hivi mnashindwa hata kutoa hamasa ya kujua mazingira ya michezo ndani ya nchi yetu yanakuwaje bora? Tunatafuta sehemu zenye umaarufu, tunatafuta sehemu ambazo utaonekana. Kwa nini wasishughulikie hizi sehemu ambazo ni muhimu zinazotufanya sisi mbele ya watu tuwe na heshima? Kwa sababu leo hivi nataka nikwambie, hatuwezi kuwa nchi ya heshima kama tunafungiwa uwanja kama Benjamin Mkapa kwa sababu ya sehemu ya pichi ya kuchezea. Tuna watu wangapi wanaosimamia sekta ya michezo? Ukitoa wizara ya michezo yenyewe, hata huku chini hakuna mtu wa kumsimamia meneja wa uwanja wa Taifa ajitambue, ajue kazi yake pale ni ipi. Meneja anakuwa kazi yake kusubiria tu vilabu vya Simba na Yanga vicheze, atumiwe, aambiwe funga mlango, fungua mlango. Kweli hii ni aibu, hii ni aibu kubwa, na tunajionyesha wazi kwamba kuna mahala tumeteleza katika maeneo ya kiuongozi.
Aibu kubwa kwenye football.
Watu sasa hawatekelezi wajibu wao. Watu sasa kila mmoja anaangalia mambo yanayoweza kumnufaisha yeye. Hiyo ndio njia, na inajionyesha wazi. Kama tumeshindwa, Kusimamia vitu kama hivyo, viwanja vitano vinne vimefungiwa ambavyo tunavitegemea na vinachezewa ligi yetu. Nyundo kubwa kabisa inakuja kutoka CAF, Benjamin William Mkapa. Kaka, aibu, aibu kubwa sana.
Uwanja mama.
Na